إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله القائل فيه سبحانه: ادعوني أستجب لكم. وقال آمرا كذلك: ادعوا الله تضرعا وخفية إن الله لا يحب المعتدين. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم القائل فيما رواه الترمذي وغيره عن حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، فإن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل له. وإياكم والمحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار. آمين. Kabla tujaanza khutba, ningeomba ikiwa kuna nafasi mwapatieni mwenzenu nafasi hata wapate kuingia. Fataqaddamu wasaddu alfuraj. Ya maashara almu'minin, usikum bima awsa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, wama awsa bihi Allah tabaraka wa taala liibadihi bitaqwa Allah. Na wasieni na nafsi yangu sisi kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika falah, watu kupata fauz, watu kupata ushindi ni kwa wale ambao wako na takwa. Anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi tunafaa kumrejea yeye katika dua, na akatuamrisha sisi tumuombe na Allah azza wa jalla atatujibu. Na si hivyo tu, akatuamrisha namna sisi kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuamrisha akisema, muombeni Mola wenu tadarruan, bimaana wewe umejivunja mbele ya Allah azza wa jalla, umenyenyekea mbele ya Mola wako, unajua kwamba hamna ambaye ana uwezo wa kukusaidia ila yeye. Tadarruan wa khufia, na umuombe Allah azza wa jalla, si huku unapiga kelele, si huku wewe ni kana kwamba unateta kwa watu kwa yale ambao unahitaji kutoka kwa Allah. Wa khufia. Kwa hakika Allah azza wa jalla hawapendi watu ambao ni mu'tadin. Zama tulizopo na maisha ambayo tunaingia sasa hivi, tumekumbwa na alghala, mustawa ya maisha imekuwa ni ngumu, as'ar zimepanda, umuri zimekuwa ni nyingi, watu ambao wanahitaji kuangaliwa wamekuwa ni wengi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anatupatia irshad pale ambapo kumepatikana mambo kama hii, watu huenda wakaingia katika deni kwa wingi, kathrati duyun, kwa sababu ya vile maisha ambavyo yamekuwa.
La samaha Allah, wale ambao wana deni huenda wakaingia katika ufukara, manake hawana namna. Walfaqr huwa khuluwu dhati alyad, ni pale kitanga kimekuwa ni kikavu, hamna kitu chochote. La min ma'kal, si katika kitu cha kula, wala mashrab wala masrufat ala nafsihi wa ailatihi wa ala al'ama. Mtu hapati cha kumlisha, ama imekuwa ni ngumu cha kumnywisha yeye mwenyewe, kuangalia ahli yake imekuwa ni ngumu kwa sababu ya ghala al-maisha. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza nini yanapaswa kwa Muislamu pale ambapo mambo yamekuwa ni hivi anafaa kufanya. Ala wa huwa dua, ni mtu kukimbia kumuuliza Allah azza wa jalla. Wa hunaka ad'iya khasa bihadha ash-sha'n, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha tupatie dua ambazo ni makhsus katika masala ambayo ni haya ya watu kuingia kwa dini kwa wingi kwa sababu ya maisha ambayo yamewapeleka watu wakaingia kwa ufukara kwa sababu ya mambo ya maisha ambavyo yamewapeleka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza bihadithin rawahu Muslim bitariqihi an Suhail an Amash an Suhail an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah. Hadith ambayo amepokea Muslim bituruqihi an Suhail ibn Abi Salih an Abi Salih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah. Amepokea Al-Amash an Dhakwan as-Samman Zayyat, amepokea kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wardah. Anasema Abu Hurairah, atat Fatimatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amemkujia binti wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Fatima, tasaluhu khadiman, anamuuliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe baba yangu, ewe kipenzi changu, na kuomba unisaidie kijakazi. Mustawa wa maisha, mambo yamekuwa ni magumu, kazi imekuwa ni nyingi, hakuna mapato, mimi siwezi kumpatia mtu ajira, na kuomba unipatie khadim, nipe mtu ambaye atanisaidia yeye kufanya kazi zangu za nyumba, mambo yamekuwa ni magumu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laha quli, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema maneno hayo. Wa bituruqin ukhra, na katika sehemu zingine inaonyesha kwamba hii dua mtu anaisema pale ambapo amelala kwa ubavu wa kulia, ameulala kwa ubavu wa kulia, anataka kulala, yani kabla naumik, pale ambapo umeingia kitandani ukaegemea kwa ubavu wa kulia ukasema maneno haya: Allahumma, ewe Mola, Rabb as-samawat, Mola wa mbingu. Allah azza wa jalla huwa Rabb as-samawat, ndo mwenye muumba wa hizi mbingu, ndo mwenye kupeleka umur za hizi mbingu, kupeleka wakati, kuhakikisha sisi tumepata mvua, kuhakikisha kwamba hii jua ambayo tunaipata isikuwe ni ya adhabu, kuileta kwa mizani yake, lailan wa nahar. Rabbu samawat, Allah ni Mola wa mbingu. Wa rabbul ardh, na Allah azza wa jalla ni Mola wa ardhi, mwenye kupeleka maneno ya ardhi, mambo ya ardhi, min rizqin wa ata'in wa naf'i min al-ardh, yeye ndo mwenye kupeleka mambo ya ardhi katika riziki ambayo tunaipata kutoka kwa ardhi, katika mambo ambayo sisi tunahitaji katika ardhi, katika mali ambayo watu wanaweza kuipata kutoka ardhi, Mola wake ni Allah azza wa jalla. Wa rabbul ardh wa rabbul arshil karim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea hii dua, mtu aseme kwamba Allah ni Mola wa arshil karim, ni Rabb wa arsh ambayo ni kubwa, arsh la yutasawwar, imefukia as-samawati sab'i kulliha, imefukia mbingu saba zote. Na laula Allah azza wa jalla kutuwapatia wale malaika athamania ambao wameibeba hii arsh, hawangeweza kuibeba. Rabbul arshi alazim. Ikiwa Allah ni Mola wa hii arshi ambayo na ukubwa wake, Na utukufu wake. Fama balu ma huwa duna, je, lipi jambo ambalo ni ndogo kuliko hii arsh? Rabbul arsh azim, rabbana wa rabb kulli shay. Wa hadha khasun ba'da al-'am au 'amun ba'da al-khas. Na Allah ni Mola wetu na Mola wa kila kitu, kila kitu, kila jambo. Faliq al-habbi wan-nawa. Allah azza wa jalla hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsifu Mola wake akisema yeye ni faliqul habbi wan nawa, yeye ndo mwenye kupasua mbegu iliyo na rutuba na ambayo iliyo kavu. Faliqul habbi wan nawa, takhayal, jambo umelila, iwe ni tunda, umebaki na mbegu, mbegu unaitia kwa ardhi, wewe labda uitie maji, hata wewe usitie maji, Allah azza wa jalla alete mvua yake, aipasue Allah azza wa jalla, itoke kwa hiyo mbegu moja mti, mti mzima. Subhanallah, yale ambayo wewe ulikuwa unakula Allah azza wa jalla ameitoa tena kutoka kwa kimbegu kimoja. Faliq alhabbi wan nawa, hamna ambaye ana uwezo hiyo illa Allah azza wa jalla. Ikiwa Allah huwa qadirun an yatiya bimithli hadha, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuletea matunda mapya, mimeo mapya kutoka kwa jambo kidogo. Fama baluka bima anta fihi, je, yapi ambayo wewe unayapitia katika masaibi dunia, yale ambayo wewe unapitia katika uzito wa hii dunia. Alaysa Allahu biqadir, je, Mwenyezi Mungu hana uwezo yeye akakutolea makhraj pale wewe ulikuwa hudhani? Faliq alhabbi wan nawa wa munzila at-taurati wal injili wal furqan. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsifu Mola wake katika hii ad-dua akisema kwamba Allah ndo mwenye ambaye alishukisha huda, uongofu kwa watu kupitia kwa Taurati na Injil na Furqan, huwa al-Quran. Yeye ndo ambaye analeta riziki ya hidayah, yeye kuongoza katika wewe kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa munzila at-Taurati wal-Injili wal-Furqan. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi. Kisha unamwambia Allah azza wa jalla, nakuomba uniepushe na shari zote za viumbe vyako vyote ambavyo wewe unazipatia nguvu, una nguvu juu yake, unazilazimisha. Anta qahirun fawqa. Unamwomba Allah azza wa jalla kuepushe na shari hizo, shari ya ule ambaye kuna hasad dhiddak, shari yule ambaye anakutakia uovu, shari yule ambaye anakutakia udhalilifu, shari yule ambaye anataka kukupotoza. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhu binasiyati. Allahumma. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea akisema, ewe Allah, anta al-awwal falaysa qablaka shay. Ya Allah, wewe ndo wa mwanzo, hamna mtu ambaye ni kabla yako Allah. Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, na wewe ndo wa mwisho pale ambapo kila kitu kimeisha, kimefani, hamna mtu ambaye anabaki illa Allah azza wa jalla. Al-akhir falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay. Ya Allah, wewe ni adh-dhahir, hamna mtu ambaye yuko juu yako. Uluwu al-qadri wa uluwu al-qahri wa uluwu adh-dhat, hamna mtu ambaye ana nguvu kwa kumliko Allah azza wa jalla. Hamna mtu ambaye ana uwezo, ana ulazimisho kwa Allah azza wa jalla. Hamna mtu ambaye bidhatihi, hamna mtu ambaye yuko juu ya Allah azza wa jalla, wala kiumbe chochote. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, na wewe Allah azza wa jalla ni al-batin, hamna mtu ambaye anajua mambo ambayo yamefichika kama wewe ya Allah. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsifu Allah azza wa jalla bi annahu al-awwal wal-akhir bi ihatati zamaniya. Allah ameifukia zama zote, anajua yale ambayo utayapitia, anajua hizi masaib ambazo umeipata zitakusha lini. Wallahu azza wa jalla wa huwa الظاهر والباطن إشارة إلى إحاطته المكانية بعلمه سبحانه. Na Allah azza wa jalla amefukia sehemu zote kwa ilmu yake, الظاهر والباطن.
Anajua yale ambayo yamefichika kwa roho yako, ambayo yamekukumba. Iqdi anna ad-dain wa aghnina min al-faqr. Kisha hapa baada ushamsifu Allah bihadhihi al-mahamid wa hadhihi al-awsaf, unamuuliza sasa Mwenyezi Mungu, iqdi anna ad-dain, ewe Allah azza wa jalla, tukidhie deni zetu, wa aghnina min al-faqr, na utupatie ghina na sisi kupata ufukara. Allahumma aqdi anna duyunana wa aghnina min al-faqr ya arhamar rahimin. Qultu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadha ad-du'a al-jalil قد أفرد الدين والفقر بسؤال الله عز وجل الاجتناب منهما. Kisha khusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Allah azza wa jalla amwepushe au amlipie deni yake na amwepushe na ufukara. Tushajua kwa hadithi zingine mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru bisuali Allah azza wa jalla an yujannibahu ad-dayn. Tushajua mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuuliza Mola wake kwa wingi amwepushe na deni. Lakini hiyo fukara yahtaju shay'un min alfiqh. Mbona amuulize Mola wake amwepushe na ufukara? Imethibiti fi sahihi al-Bukhari wal Muslim min hadith Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kisa ya vijana watatu mimman kanu qablana, kwa umma ambayo ilikuwa kabla yetu, bimaana Bani Israil. Anatusimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao walikuwa katika safari, ikafika wakati wapo kupumzika, wakaingia katika pango. Allah azza wa jalla akataka kuwapatia ibtila na imtihani, kaleta jiwe ikafukia mlango wa pango, wakakwama. Wakashauriana baina yao, wakasema lau tungetaja jambo ambalo sisi tumefanya katika amali saliha, tumuulize Allah azza wa jalla ili atutoe katika hili janga. Kuonesha kwamba mtu anaweza kufanya tawassul biamalihi saliha li an yasal Allah azza wa jalla. Mtu anaweza kufanya taqarrub, amuulize ya Allah, nimefanya jambo kadha wa kadha, nikitafuta ridha yako na rahma yako, niondolee jambo fulani na fulani. Ndivyo walivyofanya hao vijana watatu. Alhadithu fihi yatul, nadhhab ila mahali shahid, tuende kwa yale ambayo anatukusia. Kijana wa pili imefika ni wakati wake yeye kusema yale ambayo alikuwa anafanya. Akasema, kanat li ibnatu ammin kanat ahabbi nnasi ilayya, nilikuwa na binti yamu wangu nampenda muno. Wa fi riwaya kuntu uhibbuha ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu min an-nisa, nilikuwa nikimpenda kwa namna ambavyo wanaume wanapenda wanawake. Kidhani imeeleweka katika hiyo ibara. Fakuntu uriduha fi nafsi, mimi nilikuwa namtamani kwa nafsi yangu. Famtana'at, lakini yeye alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, anajizuia. Hatta alammat fi sanatin min as-sinin, mpaka ambapo amejizuia na mimi namwandama, yeye anajizuia, mpaka ikafika mwaka katika miaka mambo yake imekuwa ni magumu, ashakuwa ni fukara. Faatatni, akakuja kwangu anataka msaada, anakuja kwangu anataka msaada, ashapata ufukara. Faataituha 20 wa 100 dirhamin au dinarin, nikampatia shilingi au vipeni vya dhahabu 120, ala an takhtaliya binafsiha ma'i, ili yeye apate kuingia kwa ufichoni na mimi. Subhanallah. Kisha pata fursa ya kumchafua binti amu yake.
Akakubali mwanamke, akakubali, maanake hakuna haja. Falamma qadirtu alaiha, pale ambapo nishajimakinisha nafsi yangu kwa yeye. Wa fi riwayatin falamma qa'adtu baina rijlaiha qalat ittaqillah wala tafadda alkhatam illa bihaqqiha. Ashajimakinisha kwake mwanamke, bado anamwogopa Mwenyezi Mungu, anamwambia muogope Allah azza wa jalla, usije ukavunja pete ila kwa haki yake. Fansaraftu anha, nikajiondoa. Fataraktu aldhahabu allati ataituha, nikamwachia ile dhahabu ambayo nilikuwa nimempatia. Wa hiya ahabba an-nasi ilayya, na bado mapenzi yangu kwake yamebaki pale pale. Mahallu shahid ni huyu mar'a, ni huyu mwanamke na uchamungu wake. Ufukara ulimpelekea yeye kutaka kumuasi au kukubaliwa kufanyiwa maasi kwa sababu ya ufukara. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuuliza tujiepushe na ufukara. Kad takuna taqiyan, unaweza kuwa wewe ni mcha Mungu, unaswali safu al-awwal, ufukara ukakugeuza wewe ukaingia katika maasi. Ndio unamuuliza Allah azza wa jalla kuepushe, hasatan katika hizi zama ambazo sisi tupo ya alghala, mambo yamekuwa ni ghali, watu wataingia kwa madeni, watu huenda wakaingia katika ufukara. Unamuuliza Allah azza wa jalla kuepushe naye. Allahumma rabb as-samawati wa rabb al-ardi wa rabb al-arshi al-azim rabbana wa rabb kulli shay'in faliq al-habbi wan-nawa ومنزل الكتاب منزل التوراة والإنجيل والفرقان نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، اكفي حوائجنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ثم صلوا وسلموا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم.